Baada ya kusema hayo, nimshukuru sana mwenyekiti wa wazazi katika kata yetu ya Makumbusho. Wazo la kushukuru wenzako kwa kukupa dhamana na kulitekeleza wazo lile ni jambo kubwa sana. Ni ukamilifu wa aina fulani wa utu wako. Mtu anapokukirimu kitu pia kwa mafanikio yako, una mafanikio makubwa sana wewe. Umati huu kuja kwa mwaliko wako ni uthibitisho kwamba wanakukubali. Hata katibu wa wazazi kuja hapa ni uthibitisho kwamba ofisi ya wazazi ya wilaya CCM wanakukubali sana. Viongozi kutoka kata nyingine katika jimbo letu kuja hapa, huo pia ni uthibitisho. Sasa bahati nzuri katibu yeye ni mjumbe wa secretariat ya CCM ya wilaya ya Kinondoni. Sasa kwa nini nawaambia hivi? Nawaambia kwa sababu chama hiki na kata hii ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Hatutakubali mtu yeyote yule awaye, nakwambia katibu, hatutakubali mtu yeyote yule kufanya jambo lolote kudhoofisha chama chenyewe, kudhoofisha jumuiya kwa kuleta mambo binafsi ndani ya chama chetu. Nitalisimamia hili na mpelekeni salamu kwamba wamechokoza nyuki, sijui utajifichia wapi. Tabia ya nyuki sijui labda ukaingia kwenye maji na watakusubiri. Nyuki mie nitakusubiri, ukiibuka na wewe. Sitakubali mbele ya kuharibu Chama cha Mapinduzi. Hapana. Tuharibu mambo mengine, twende tukataniane kwenye mipira, tukafanya nini huko, lakini inapokuja chama ambacho kina matarajio, watu wenyewe wa Tanzania wana matumaini kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama kitakachowaletea maendeleo, halafu wewe ukatuharibie chama chetu. Tunakwenda katika uchaguzi 24 wenye viti, 25 uchaguzi mkuu. CCM dhamira yake ni kukamata nafasi zote 24 na 25 tukamate nafasi zote, tushike na dola. Ndio madhumuni yetu. Hatuwezi kwenda kule wengine wakajifanya wanatumikia watu. Tunataka watu wanaokitumikia Chama cha Mapinduzi. Na hili nitalisema yeyote yule awepo, na ndio maana wanatuharibia chama chetu. Sasa hivi kata yenu ndio kitovu cha watu kuanza kugombea na kufanya kampeni kabla, kama hamjui. Huyu kakaa hapa, lakini kuna watu tayari wana mtu wao, hata miaka mitatu haijafika tayari mzee wanakuwekea mtu. Wanafanya vikao, wanatoa sijui jezi. Sikia bwana, usiwe na wewe bwana legelege, uwe hebu simama. Kuwa kama Yanga, yaani uwe sawa sawa kabisa. Mimi sipendi huyu, tumempa dhamana ya miaka 5. Sasa huyu kwa nini asihangaike kuwatumikia wananchi hapa? Anza sasa kufikiria kwamba fulani anataka udiwani, fulani nini, alafu yeye aache kuwatumikia nyie, aanze kushughulika na yule mtu. Chama chetu hakitaki hivyo. Hapa palifanyika kikao, sio wenezi, sijui wakaambiwa watapewa kiwanja, kila mtu atapewa kiwanja. Kwani hatujui? Tunajua. Kwa ajili ya ubunge. Ubunge kila itakavyokuwa 25 ikifika, yeyote yule anayetaka ubunge ataomba. Hata na mie kama nitataka mwaka 25 tachukua na fomu. Lakini sasa katika chama chetu ni kwamba aliye na nafasi yake mwacheni afanye kazi yake. Fanyeni afanye kazi. 25 ikifika, kwa nini uanze mapema wewe? Una haraka ya nini? Kazi uliyopewa inakushinda.
Wewe unataka mzigo mwingine. Hatukatai wala hatuogopi. Tarimba Abbas, mimi Tarimba siogopi mtu yeyote awaye. Sisi tuliwashinda, walikuwa ni hao hao, tukawashinda vizuri tu. Wengine hata ukipita nao hawakusalimu. Haisaidii kitu, utanichukia wewe. Alafu Mungu bwana ana tabia nzuri sana. Unayemchukia ndiye anayempa neema kila siku. Sasa utaumia kwa sababu mimi katika kipindi cha miaka miwili nimefanya mambo ambayo hayajafanyika katika kipindi cha miaka 20. Ndani ya miaka miwili tu. Na nimepewa kazi ya, yani nina maadui humo katika hizo nafasi kubwa ya kunichukia kama Tarimba kwamba anafanikiwa. Mimi nani alimleta waziri mkuu hapa? Kumbukeni katika kipindi chochote kile aliyemleta waziri mkuu kuja kutatua tatizo ambalo limekwama hapa nani? Nauliza viongozi wengine. Huyu bwana anajua. Na ulipewa nafasi ya kuzungumza. Nimekuja nikaenda nikazungumza na umezungumza habari ya Mtong'ombe. Mtong'ombe watu walikuwa hawajalipwa hela zao za fidia. Unakumbuka? Tukahangaika, fedha zikalipwa. Huyu mkandarasi ikawa kaondoka kwenye eneo. Mnakumbuka tulikuja na naibu waziri hapa TAMISEMI, si ndio? Nikaja na mkuu wa mkoa hapa, mnakumbuka? Nikaona haitoshi, nikaenda nikamuomba mheshimiwa waziri mkuu akaja hapa. Kazi hapo ina sasa hivi hata kule wameshafika na nasifu. Mzee Chesko si wako ana nasifu kule. Kazi inamalizika. Sasa wana kijicho. Kuna kata ambayo iliachwa kabisa haina maendeleo, kata ya Kinondoni. Hawana hospitali, hawana secondary school, barabara za shida hawana. Ndani ya miaka miwili tembeleeni pale. Tumepata pesa ya kujenga kituo cha afya, tumepata pesa za mfuko wa jimbo ambayo rais alitupatia wabunge, tumepeleka barabara ya lami kule, na nyingine sasa hivi barabara ambayo haikuwahi kufikiriwa kujengwa, Best Bite inajengwa. Yaani Kinondoni imebadilika. Secondary school inapigwa gorofa. Ndani ya miaka, wanaume hapo walishakaa si miaka mingapi? Nendeni kule mkaangalie. Kuna kata yetu moja Tandale, tumekwenda kuhangaika wakati sisi tunakwenda pamoja bungeni, sio ulikuwepo, kwenda kuomba serikali watupatie fedha za kujenga secondary school kule milioni 600, wanaume wakaziondoa kuzipeleka Kunduchi, Kawe sijui wapi. Yote hii kutaka kufifilisha nguvu zangu nisiwatumikie wananchi. Nilikuwa na fedha za jimbo nikajenge kituo cha kina mama kujifungulia pale Kigogo. Kila kitu kwa kimekubalika. Wanaume wanakuja baadaye, wao nafasi haitoshi nini, ili mradi pasijengwe. Wao wanafikiri wanamzuia mie, kumbe wanazuia maendeleo ya jimbo. Nilikuja mpaka hapa kuangalia nafasi, sijui kama ulikuwepo. Nilikuja mpaka hapa. Nikaenda Kijitonyama, kule ndio tukapata nafasi nzuri sana. Tukajenga kule Kijitonyama. Tulikuwa pamoja. Ninachojaribu kuambia kwamba mtu yeyote ambaye atakaa mbele yetu kuzuia Chama cha Mapinduzi kisifikie malengo yake, tutamtaja leo naachia, lakini mshawakumbuka, mnawajua. Tutamtaja na tuwafikisha katika vyombo husika. Hiyo bwana, nikushukuru sana kwa ushupavu wako. Endeleeni na ushupavu wenu viongozi. Tuko hapa kukitumikia Chama cha Mapinduzi, hatuko hapa kumtumikia mtu. Na wala hii kwamba huyu Tarimba, ile swala mkilisikia ni kwamba huyu anampenda tu Tarimba kwa sababu ndio yuko madarakani. Mapenzi yetu mengine kama ni Yanga na nini yako mbali, lakini tutapendana kwa nafasi tulizopeana, ambaye mtu anafanya kazi, sio maneno maneno. Nyingine, mnakumbuka rais juzi hapa alizungumzia matatizo yanaanzia kwenye watu wanaovaa nguo za kijani, si mnakumbuka? Kuna siku walimsema rais anachukua mikopo, sio anafanya nini. Kuna kiongozi wetu mwenzetu alisema hiyo, na rais akazungumza, akashangaa kwamba anayesema maneno hayo anatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kina utaratibu wa kutoa maoni.
Chama chetu kuna utaratibu wa kutoa maoni. Huwezi ukampinga kiongozi mwenzako mbele ya kadamnasi. Maana yake ni nini? Ni kwamba upinzani tunaoutengeneza uko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na huo ni hatari, ndio maana naambia ni hatari sana, kwa sababu tutaondoka tumejigawa. 24 tunaweza tukapoteza, 25 tunaweza tukapoteza vile vile. Kwani hatujawahi sisi kupeleka mgombea mwaka 2015 kwa wananchi hapa Kinondoni, mgombea wetu akakataliwa. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Kwenye ubunge umeshinda ndani ya CCM, ukateuliwa ndani ya CCM, tukikupeleka kwa wananchi unakwenda kupigwa kule. Ndio tunavyotaka. Tunataka mgombea wetu akitoka ndani ya CCM akienda kwa wananchi, wananchi waseme naam. Sio usijifikirie wewe kibinafsi, fikiria wale watu wanakutaka. Hivyo nawaombeni umoja wetu usimame sawa sawa. Mwenyekiti, usishindwe hata siku moja, na nyie msishindwe kabisa. Tusimamieni chama chetu, tukisimamie chama chetu. Mimi nafikiri nimezungumza yaliyo mengi. Kikubwa, Mheshimiwa Diwani amezungumzia kazi aliyoifanya. Natarajia pengine atakuwa na utaratibu wa kuja kukutana na halmashauri kuu kupeleka taarifa yako. Mimi tarehe 14 naiandikia Chama cha Mapinduzi wilaya kwamba nitakuwa na mkutano wa halmashauri kuu kwa jimbo la Kinondoni ili na mimi nipeleke taarifa yangu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hata Mheshimiwa Diwani, siku ukienda kwenye halmashauri kuu ya kata hii utakuwa na wigo mpana sana wa kuweza kuzungumzia utekelezaji wako, na itakuwa ni jambo jema tukaweka kwenye record kazi ambazo utakuwa umezifanya. Naamini umefanya kazi nzuri, mimi nimethibitisha, nimekuona. Hongera sana. Ingawa matatizo mengine ya unapenda vitu ambavyo haviko sawa, ni kwenda klabu ya Simba sasa. Kwa upande wa viongozi wetu ambao mmepokea mwaliko wa mwenyekiti, nataka niwaambie kuja kwenu hapa mmefanya jambo moja kubwa sana. Hongereni sana, mmefanya ubinadamu kwa sababu mmeletewa mwaliko, mmekuja kumpa nguvu mwenyekiti ili muelewe vile vile hali ya chama chetu, jumuiya zetu. Na siku zote tumekuwa tukipiga kelele jumuiya zetu haziko imara, lakini mmekuja, nafikiri mtaondoka na ufahamu kwamba jumuiya ya wazazi kata ya Makumbusho iko moto. Viti karibu vyote vimebakia kidogo tu, na viti viko 500, na udogo wenyewe ni kwa sababu wengine wamekaa kule, hapo kuna kipande cha jua. Laiti kama wote wangekuja kukaa huku, maana yake ni kwamba nyumba hii ingekuwa ni full house. Hongereni sana, tupelekeni salamu kwa viongozi wenzenu huko katika kata mlikotoka, waambieni kwamba mbunge anawapenda. Siku yote mkiniita nitakuja, hata kama itakuwa ni katikati ya vikao vya bunge, kwa sababu tarehe 15 palipo na uhai tunakwenda Dodoma kwenye vikao, lakini hata mkiniita weekends mimi nitaweza kuja. Kama kuna jambo mngependa kuzungumza na mbunge wenu mtaniambia, tutazungumza pamoja. Lakini niwapongeze wale wote ambao wamekuja leo. Sitakaa sana na nyie kwa sababu kule Hananasifu kuna mkutano kama huu wa UWT. Mimi leo nilikuwa niende zangu Morogoro Manungu, kuna kazi kule, na nilikuwa nataka ni hii kazi nimalize saa 7 niondoke, lakini wale wakaniambia bwana usi. Sasa nikaona chama kwanza, vitu vingine baadaye, na ndio maana nimeamua kubakia niende kule nako nikafanye kazi. Kikubwa ni kwamba Mungu awabariki wote, Changamoto za ofisi tutazungumza, tutaifanya, waendelee kukuchukia zaidi.